Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala nabina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ikhwatul kiram, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tunaendeleza tena darasa zetu kwa mara nyingine na kwa siku nyingine tena, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Arba khisal, mambo manne. Tamna rizq, yanazuia riziki kukufikia wewe. Watamhul baraka, na yanaondoa baraka katika maisha yako na katika kila kitu chako, katika kazi zako, katika nyumba yako, katika familia yako. Watajlibul faqra fauran, na yanaleta ufakiri kwa haraka sana. Mambo haya manne ni mambo gani hayo? La kwanza kabisa, tarku salawatul khamsu, ni kuacha mtu Muislamu kuswali swala tano. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo vinaleta kuzuiliwa riziki zetu, kuzuiliwa baraka na kuleta umaskini ni kuacha kuswali swala tano. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya moja katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waamur baada a'udhu billahi minash shaitani rajim waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nasaluka rizqa nahnu narzukuk. Aya hii alikuwa akiambiwa Mtume Muhammad pamoja na ummati wake mzima ambao ni sisi wote, umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema waamrishe watu wako kuswali na wewe pia uendelee kuswali. Hatukuulizi kuhusu masala ya riziki, sisi tunakuruzuku. Yani bimaana wewe ukitekeleza ibada na watu wako mtaruzukiwa. Umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakidumu kuswali swala tano, basi Allah subhanahu wa ta'ala anashika dhamana ya kuwapa riziki. Bimaana kinyume chake, ikiwa wewe huswali swala tano, ndugu yangu, unaacha kuswali fardhu hii ya swala tano, basi Allah subhanahu wa ta'ala lazima atazuia riziki kwako wewe, zitakuwa ni ngumu sana na baraka zitaondoka. As-salatu nuru, swala ni nuru, ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Na swala pia ni katika vitu ambavyo vinatofautisha baina Muislamu na kafir ama mushrik. Alfarqu bainana wa baina alkafirin au mushrikin as-sala, tarku sala. Yani utofauti ulioko baina Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Yani atakaye swali basi anaonekana huyu ni Muislamu, na yule ambaye haswali hakikatan anaonekana si Muislamu, ataingia katika ukafiri hata kama atatamka shahada, kwa sababu amekadhibisha vitendo vyake. Kwa hivyo swala ni katika vitu ambavyo kama utaacha kuvitekeleza, ukiacha kuswali swala tano, basi Allah subhanahu wa ta'ala kuna asilimia kubwa tamna rizika alaik, riziki zako zitazuiliwa, utapata riziki kwa shida sana, baraka zitaondoka katika maisha yako, lakini pia ufakiri na umaskini vitakuandama. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, qati'u rahimi, ni kukata udugu. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tumeisha zungumza katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inahusiana na yule mtu ambaye anayetaka riziki zake ziongezwe, riziki zake zifunguliwe kwa sana, basi afanyaje? Aunge udugu. Man ahabba ayubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi athari falyasil rahima, yule anayetaka riziki zifunguliwe kwake, umri uwe mrefu wenye baraka na mafanikio. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aunge udugu. Yani kitendo cha kuunga udugu, riziki zako zinafunguka. Lakini ukikata udugu, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ni kinyume chake, maana mambo yako yataharibika, riziki zitazuiliwa, baraka zitaondoka, kila kitu kitakuwa kibaya kwako wewe. Hiyo ndio hali ambayo inakuwepo ndugu zangu wapendwa watazamaji. Kwa hivyo kukata udugu, ukikata udugu Allah naye anakukata. Kwa hivyo kukata udugu ni katika mambo ambayo yanazuia riziki, lakini pia yanaondoa baraka na yanaleta ufakiri sana tena sana. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, al-istighfar, ni tarkul istighfar, kuacha kufanya istighfar. Kawaida katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameshazungumza hili. Yule katika hadithi ya Mtume anasema yule atakayelazimika na istighfar Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atamjalia katika kila dhiki atapata matokeo, na katika kila matatizo atapata faraja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku mtu huyo bila yeye kutarajia. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu anafanya sana istighfar, analazimika kufanya istighfar. Lakini bimaana kinyume chake, ukiacha istighfar, Allah hawezi kujalia dhiki yako kuwa matokeo, kupata matokeo mazuri katika zile dhiki zako, yani kutatuliwa shida zako. Lakini pia matatizo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoleta faraja, lakini riziki zako Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuruzuku. Hiyo ndo kinyume chake. Lakini angalia hata pia katika aya Mwenyezi Mungu anasema fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banina wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Hii ni aya pia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema yule atakayefanya istighfar, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza atamsamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ataleta maji mbinguni, atanyesha, mvua itanyesha. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia wale wasiokuwa na watoto wapata watoto, atajalia wale wasiokuwa na mali watapata mali, ataleta mabustani Mwenyezi Mungu ataleta mito ya mabubujika maji, mambo yatakuwa mazuri. Lakini kinyume chake, bimaana tukiacha istighfar au ukiacha istighfar, wewe kwao si mwenye kufanya istighfar, inakuwa ni maharibiko utapata. Mambo haya hautayapata, bali yanakuja kinyume chake, utapata mabadiliko makubwa ambayo sio mazuri katika maisha yako kwa kuacha tu istighfar. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne na la mwisho, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, tamna'u as-sadaqa, ni kuzuilia sadaka. Yani una uwezo wa kutoa sadaka lakini hautoi kwa sababu tu ya kibri au ubakhili uliokujaa. Kuacha sadaka pia ni katika vitu ambavyo vinasababisha kuzuiliwa riziki ama kuondolewa baraka au kuletwa ufakiri katika maisha yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kula yaumin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kula yaumin yanzilu malakani, kila siku kuna malaika wawili wanashuka. Fayadu ahaduhuma qailan allahumma ati mumfikan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma ati mumsikan talafa. Kila siku kuna malaika wawili, malaika hawa wanashuka na kila mmoja anaomba dua. Mwingine anasema ewe Mwenyezi Mungu mpe maharibiko, mpe ziada yule mwenye kutoa, yani mpe mbadala yule mtoaji. Na mwingine, malaika mwingine anasema ewe Mwenyezi Mungu mpe maharibiko yule mwenye kuzuia kutoa. Sasa ikiwa wewe unazuia kutoa sadaka, bimaana unapata maharibiko, riziki zako zitazuiliwa, utakosa baraka. Dua za malaika ni makubula inda Allah. Kwa hivyo sadaka ni katika vitu ambavyo vinasababisha wewe hapo milango yako ya riziki ifunguke, lakini usipotoa basi milango yako ya riziki itakuwa migumu sana. Utapata maharibiko, baraka zitaondoka na ulinzi wa mali yako, utapata matatizo mengi sana kwa sababu tu ya kutokutoa sadaka na uwezo unao. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, haya mambo manne wallahi usipoyafanya basi jiandae kupata maharibiko katika maisha yako. Lakini mtu anaweza akajiuliza, mbona kuna wengine hawatoi sadaka, hawafanyi chochote, hawaswali, lakini maisha yao mazuri. Hiyo ni istidraj, ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Kuna kitu kinaitwa istidraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo anampumbaza. Kuna aya Mwenyezi Mungu anasema falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulla shay. Mwanadamu anaposahau amri za Allah, Mwenyezi Mungu anasema tunamfungulia kila kitu katika dunia hii, kila kitu anachokifanya kinakuwa sawa. Hata idha farihu, mpaka anafurahi, anaona hii dunia ndiyo ya kwake, yeye ndo mjanja, yeye ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema thumma akhadhnahu baghtatan, kisha tunawachukua watu kama hawa. Mwenyezi Mungu anawachukua ghafla, wa hum mublisun, hali ya kuwa wao hawajitambui kabisa wala hawajui kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anawachukua, hali ya kuwa wao wameghafilika kabisa. Kwa hivyo istidraj, Allah anakufanyia hivyo. Na siku zote wanazuoni wanasema ukiona unafungukiwa sana na dunia, basi tahadhari isije ikawa ni istidraj, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuvuta ili aje kuchukua ghafla hali ya kuwa hujajiandaa na chochote, kwa sababu kukithiri kwa mali kwako wewe halafu unakuwa wewe si mwenye kutekeleza amri za Allah, basi hayo ni matatizo makubwa sana ndugu yangu. Upo katika mtego mkubwa wa Allah Jalla Jalalu. Jitafakari, jitathmini kwamba mimi si swali wala sifanyi mambo ya khairi, lakini kwa nini Allah ananipa? Hapo ni hatari sana ndugu yangu katika imani. Shtuka mapema na uweze kurudi kwa Allah Jalla Jalalu.
Wallahu alam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusisahau kushare na wengine wapate fawaid.